Tuna mitambo ya kisasa ambapo ni automatic, teknolojia kabisa ya hali ya juu, na lengo letu ni kuwa na bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Hiyo ndio nguvu yetu kwenye soko. Kwa hiyo kiwanda chetu kina ukubwa wa kutosha. Tunao uwezo wa kutoa huduma ya aina na kiwango chochote kile na kilainishi cha aina yote ile cha mtambo wote ule ulionao.
Niseme nimefarajika sana mimi na wenzangu, tumekuja tumeona kwamba hayo maelezo yaliyokuwepo kwenye makaratasi kwamba kiwanda cha MOGAS kinafanya 1, 2, 3, 4 yapo kweli, wote tumeona, na ni bidhaa ambazo zinazotengenezwa hapa. Kama zingekuwa hazitengenezwi hapa, manake unazitoa nje, vifaa, engine oil, hydraulic nini na vitu vyote hivi unavyoelewa wewe ambavyo vinakwenda kwenye matumizi ya vilainishi kwenye mashine, wao wanatengeneza wao. Lakini jambo kubwa ni kwamba ni kiwanda cha kisasa, kina teknolojia ya kisasa. Nadhani katika Afrika nzima viwanda kama hivi nasikia vyenye capacity hii, technology hii viko vitatu au vinne. Wengine vipo lakini vina teknolojia ya zamani. Sasa hawa wamefika hatua hiyo, alafu wanasema wanataka kuongeza. Nimewauliza shida nini? Unajua kuna bwana mmoja yuko jiji amezuia leseni sijui nini wiki 3. Kuna mtu mwingine sijui yuko ofisi ya mkuu wa wilaya, kuna mwingine yuko ofisi ya mkuu wa mkoa. Sasa haya ndio mambo ambayo Mama Samia anasema kila siku. Mnaleta wawekezaji, anakwenda kule anaalika wawekezaji, anasema Tanzania njooni, Tanzania iko kwa ajili ya kupokea uwekezaji. Alafu anafika hapa tunakuta mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa pale anaona uvivu kufanya kazi. Sasa hiki ni kiwanda ambacho kinatoa taswira nzuri kwa Tanga. Mimi ndio mkuu wa mkoa wa Tanga. Katika kazi zangu kuna ulinzi na usalama, mlinzi wa amani, lakini mhamasishaji mkuu wa maendeleo ya mkoa wa Tanga ni mimi. Kwa hiyo nimeacha shughuli zangu nije kuona kiwanda, nimekikuta kweli kiwanda kipo, kinafanya mambo ya ajabu, wanataka kuongeza mara mbili. Nimewaahidi mwenye kiwanda na watu wake kwamba serikali ya mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na serikali kuu, Wizara ya Uwekezaji na Viwanda na Biashara kule kwa kina Mheshimiwa Ashatu, tutafanya kila linalowezekana ili leseni anazotaka huyu bwana na kila anachotaka kifanyike ili uwekezaji uende mara mbili. Uwekezaji mara mbili manake ni malipo ya kodi mara mbili, ajira mara mbili, uzalishaji mara mbili, kila kitu mara mbili.
Pia tunatoa shukran zetu za pekee kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye alizindua kiwanda hiki cha kisasa cha kutengeneza vilainishi hapa mkoani Tanga. Pia na maana ya pekee tunamshukuru Waziri wa Taifa na mbunge wa jimbo la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu kwa ushirikiano wake kila wakati. Mwisho Mheshimiwa, tunaahidi serikali kuwa tutaendelea kutoa mchango chanya kati kuchangia maendeleo ya mkoa na taifa kwa ujumla.
Tunashukuru uwekezaji huu uliofanyika Tanzania. Tunafurahia vijana kama sisi tumepata bahati ya kupata ajira. Kwa hiyo tunaomba serikali iendelee kuwavutia wawekezaji waweze kuwekeza katika nchi yetu.